Hatujui saa ya kuja kwa Bwana, lakini dalili zasema karibu. Atakaporudi, lakini kwa kweli hatujui saa.
Ukimaliza unasimama tu.
Atakuja kwa vile tukeshe, Atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Pana nuru kwa wapendao haki, pana kweli katika chuo cha Mungu. Unabii hufundisha kuja kwake, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, Atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa. Tutakeshana, tutaomba daima, tutafanya kazi mpaka akija. Tutaimba na tutasoma ishara, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, Atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa.
Hata mkikaa huko haina shida. Kamwene, mnoge, mnofu kukaa, ale. Nafikiri sifahamu Kihehe, maana mimi ni Muhehe kutokea Tanangozi.
Wao wanasema Tanabagozi. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo. Tumepata nafasi asubuhi hii katika nyumba hii ya sala kwa watu wa mataifa yote hapa Kilolo ili tuweze kumwabudu Mungu wetu na kusikia neno lake ambayo ni maelekezo ya wokovu wetu na utumishi aliotupatia. Kwa hivyo nashukuru sana kwa mara ya kwanza nimefika hapa Kilolo. Mara ya kwanza mwaka juzi niliweka ratiba ikaharibika, nikapambana ikashindikana. Mwaka jana ikagoma. Mwaka huu naona Mungu amenijalia, kwa hiyo nimefika na ninawaletea salamu. Nimepita maeneo mbalimbali, wale wasalimia wote. Ninaelekea sasa wiki ya tatu tangu nimetoka. Nilienda huko Ruaha, nikaenda Sadani, nikaenda Igombavanu, nikaenda Isalavanu, nikaenda Rungemba, nikaenda Mafinga, nikaenda Pipeline, nikaenda Ihongole, nikaenda Kinyanambo, nikaenda Jangwani, nikaenda Nyororo, nikaenda Mufindi, nikaenda Mwitikirwa, nikaenda Vitono, nikaenda Mahenge, Ilula na Mtua, na nimetua Kilolo. Kwa hiyo leo Mungu akinijalia jioni narudi Iringa, ili kesho nirudi sasa ofisini Dodoma. Kwa hivyo Mungu amekuwa mwema, ameiwekea kibali ratiba hii mpaka nimefika hapa. Nashukuru sana Mchungaji Tosi na uongozi wote wa mtaa wa Kilolo. Kwa hiyo karibuni. Kwa mimi nilipenda angalau kuanzia siku mbili hivi, lakini huko mbele ratiba ilionyesha kabisa haitawezekana. Kwa hiyo nikaona angalau nifike hata siku moja moja. Kwa hiyo ninajaribu kuyaweka namna ambayo nitatumia masaa haya kuzungumza yale ambayo nimekabidhiwa niweze kuyasema hapa Kilolo. Na jana wakati nasafiri kuja usiku niliwasiliana mwenyekiti, na nilipofika pia tuliwasiliana naye na aliwasalimia. Naye ana ratiba za kufika huku. Nafikiri ni baada kama ya wiki moja ama na kitu atakuwa anafika. Kwa hivyo alisema niwasalimie. Alisema niwasalimie. Kwa hiyo wao watakapokuja hata kuwa peke yake, huenda akawa na mkurugenzi wa uwakili nadhani, na baadhi ya watumishi, dereva na huenda IT wa jimbo, kama ratiba itaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo karibuni. Ratiba yetu inasema saa 6:30 tutapumzika, halafu tutarudi saa 8, halafu saa 11 tutarejea. Kwa hivyo Mungu atujalie ili tuende kwa ratiba hiyo vizuri tu. Ikifika saa 6:30 tunaenda mapumziko, na ikifika saa 8 tunaanza tena vipindi. Lakini hapa katikati tutapeana breki ya dakika kadhaa. Kwa hivyo karibuni. Kama alivyosema mchungaji Tosi, Pastor Tosi tumekuwa naye kabla sijajua nitakuja CTF, tuliwahi kuhudumu naye kambi moja la mtaa wa Kikuyu, Mimi nikitokea University of Arusha. Ndio nilipomfahamu Tosi kwa mara ya kwanza. Ilikuwa yeye, mimi, Juma Mtindia na mchungaji wa ule mtaa alikuwa ni Sabato Maseke. Kwa hiyo ndio tulihudumu hapo. Na nikatoka hapo nikaenda Bondeni kama kambi mawili, nikarudi Arusha. Mwaka uliofuata nikaja kambi la jiji la Dodoma. Alikuwepo Marekana, alikuwepo Baraka Mganda kutoka Marekani, Lucas Rugemalira Nzungu na mimi. Baadaye nashangaa naitwa kukaa kabisa huko. Kwa hiyo kumbe alikuwa ananiongoza tu nifahamiane, alafu baadaye anirudishe nikae kabisa. Kwa hiyo hata hivi ninavyozunguka, Bwana huwa ana njia nyingi, ananifahamisha, nifahamu maeneo, nifahamiane na watu. Naweza ukashangaa wakati Tosi anaondoka, mimi ninakuja Kilolo. Hivyo ndivyo Mungu anafanya, anakutanguliza kwanza ili usiwe mgeni sana ukija. Ni mara chache sana kukupeleka ukiwa mgeni kabisa. Na karibu maeneo mengi ninakoenda kikazi unakuta nimetangulizwa kwanza kwa huduma tu, alafu baadaye unaenda. Kwa hivyo huenda Bwana akitujalia nikiwa mzima na wewe ukiwa mzima, ukashangaa nikawa hapa. Kwa hiyo huwa nikienda maeneo huwa ninaona maeneo kabisa, alafu huwa ninaangalia sura. Huwa napata kazi, sitakumbuka wote, lakini nitajitahidi kupata kuwa na uzoefu wa sura kadhaa ili nikifika sasa huko ambako huwa ninaenda. Miaka iliyopita nilikuwa naenda wiki, siku tatu, ninapata nafasi ya kupita kwenye familia. Lakini sasa hii siku moja moja nina muda tu wa kukaa kanisani na kujifunza. Wa kwenda kwenye familia ninakosa, lakini sura ninafahamu. Kwa hiyo naweza nikapata watu wawili watatu wapya kabisa kichwani, ambao Mungu anaweza kunikumbusha ninapokutana tena. Kwa hivyo karibuni mno. Ninasimamia idara ya huduma za vijana, nasimamia idara ya chaplesia, nasimamia idara ya muziki. Kwenye jimbo kuendelea juu inaitwa idara, kwenye kanisa mahalia haitwi idara. Alafu nasimamia uamsho na matengenezo, alafu pia nasimamia huduma za kichungaji ambamo ndani yake ni huduma zote za kanisa, ukizungumzia meza ya Bwana, ukizungumzia ubatizo, ukizungumzia ndoa, ukizungumzia mazishi, ukizungumzia ibada. Na nasimamia na kuhusika na wachungaji wote wa jimbo, wake wa wachungaji, watoto wa wachungaji, wazee wa kanisa na mashemasi. Kwa hivyo Mungu atanijalia namna ya kufanya pale nitakapofikia hapo hapo taweka kituo. Yale atakayobaki Mungu atanirudisha wakati mwingine, na kama sio mimi atatuma mtu mwingine pia. Kwa hivyo karibuni sana watu wa Mungu katika ibada na semina ya leo hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Kilolo. Nashukuru kwetu sisi tuliofika. Kama bado kuna mnaamini bado kuna watu wataendelea kuja, mnavyofahamu nyie, kuna watu wataendelea kuja. Kama wataendelea kuja, basi ninyi mliotangulia mnaweza mkakaa viti vya mbele, mkawarahisishia wakija, wanafika tu wanakaa vile vilivyosalia nyuma yetu. Kama kuna umeketi afu mbele kuna nafasi, ni vizuri uje ukae mbele kuwarahisishia wenzetu wakija wasipate shida wakatembea mpaka huku mbele, na kumbe wangeweza kukuta viti vilivyo nyuma yetu.
Kwa hiyo wakati nakuja huku nilijua nafahamiana na watu wafuatao. Nilijua nafahamiana na Pastor Tosi, mke wake, na Eda Bukuku, sababu tulikutana kwenye huduma za vijana na katika huduma mbalimbali za vijana. Kwa hivyo nilifahamu nitakutana na hao, ndio nawafahamu kichwani mwangu. Nimefika huku naye namkuta yuko Baraka Tosi. Naye nikamkuta huku huku, maana hawezi ruka huku. Kumbe ameshatoka Dodoma, ameshafika huku. Nimefika huku pia nimekuta na watoto wangu nao wako huku. Nami nikashangaa, mko huku? Nikasema kumbe mpaka nitoke hapa nitakuwa nimeshafahamiana na wengine wengi. Somo letu lina kichwa kinachosema umoja katika utume. Umoja katika utume. Wa ambao watasoma Biblia wako kadhaa hapa. Yeyote akipata aya ya maandiko anasoma. Si ndio watu wa Mungu? Tutasoma tu wote Biblia. Maana ndiko kuna maelekezo na ndiko kuna tumaini letu watu wote tunapokuwa hapa ulimwenguni. Kwa hiyo tunasoma Biblia. Umoja katika utume. Injili ya Yohana sura ya 17. Tusome aya ya 21, 22 na 23. Na nitaenda polepole na tutakuwa tukiulizana maswali ninaposogea. Lengo ni kwamba tuelewe. Lengo liko hapo. Yohana Injili 17 aya ya 21, 22, 23. Haya ni maneno ambayo Yesu aliomba akihitimisha mazungumzo yaliyoanza na sura ya 13 ya Yohana, na baada tu ya sala hii alielekea Getsemani. Ilikuwa ni usiku wa Ijumaa, siku alipokamatwa na kuuawa. Na hapa anapoomba ana wanafunzi 11. Yuda Iskariote alikwisha ondoka tayari usiku huo. Kwa hivyo hii ni sala ambayo haina ya kulingana nayo, na ni sala inayohusu umoja na utume. Kwa hivyo ndio maana somo letu linasema umoja katika utume. Kwa hiyo kwa nafasi hii ya kwanza, kabla tujaenda break, tunaenda kuona huu umoja ni upi. Ni nini hiki kinachoitwa umoja anachoombea Yesu ni kitu gani? Hebu soma sasa Yohana 17 aya ya 21 hadi 23.
Biblia inasema wote wawe na umoja
Inasema wawe na umoja.
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Aha. Ndio. Ndio. Sawa.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Ndio. Ndio. Ukawapenda penda mimi. Umesikia vizuri hizo aya. Kuna neno umoja, kuna neno ukanituma. Umoja katika utume. Huu ni umoja wa ajabu sana.
Maajabu ya umoja huu ni haya: ni umoja na Mungu, ni umoja na nani? Na Mungu. Sio umoja wetu sisi. Ni umoja na Mungu. Amesema hivi, wote wawe na nini? Na umoja, kama sisi tulivyo. Kama sisi tulivyo, wawe ndani yangu. Na akatuambia mwana yuko ndani ya nani? Ya Baba. Na Baba yuko ndani ya nani? Ya mwana. Vivyo hivyo na wao wawe ndani yetu. Wakikaa ndani yetu, hiki kitatokea. Ulimwengu utajua ndiwe uliyenituma. Akarudia aya ya 23 na akauita ni umoja mkamilifu. Sisi ndani ya Baba. Umesikia amesema hivi? Amesema sisi nitakuwa ndani ya Baba. Amesema sisi tutakuwa ndani ya nani? Ya Mwana. Na Mwana ndani yetu. Baba ndani ya Mwana. Akarudia, ulimwengu utajua Baba amemtuma Mwana. Kwa hiyo kuna kutumwa, utume, na umoja ambao ni umoja na Mungu. Huu ni umoja ambao haupatikani kwa matangazo ya kanisa. Nimesemaje watu wa Mungu? Hauji kwa kusikiliza matangazo ya kanisa. Tuweni na umoja jamani. Hayo matangazo unapoteza muda, hayaleti umoja huu. Umoja huu hauji kama matokeo ya vikao vya kanisa. Hauleti umoja huu. Hapana. Huu umoja hauletwi na vikao. Baraza la kanisa halileti umoja huu. Mkutano mkuu wa kanisa hauleti umoja huu. Kwa nini? Anaeleza huu ni umoja wa kukaa ndani ya Mungu. Sasa una kikao kipi kitakachowafanya watu wakae ndani ya Mungu? Anachosimamia mchungaji Tosa. Ni matangazo yapi yatakayoleta umoja wa watu wawe na Mungu yanayotolewa na mchungaji Semu? Hawawezi. Na baadhi ya watu wengi wanajiuliza, hasa Wakristo wa madhehebu tofauti, maana wanaona Waadventista kana kwamba wataki umoja nao. Kwa hiyo hawana, ndivyo wanavyosema, hawana umoja. Kwa nini hawataki ushirikiano? Na Yesu alisema wote wawe na nini? Na umoja. Sio tu Tanzania, lakini umoja wa madhehebu ya Kikristo duniani bado hatuna umoja nao. Hasa wanatuuliza, ninyi mna Yesu yupi? Kama Yesu mliye naye ndio huyu anayesema kwenye Yohana wawe na umoja, mbona hamuelewi? Na sisi tunasema tunataka umoja, lakini umoja upi huu? Usiotokana na vikao. Hatuhitaji umoja unaotokana na vikao.
Kwa nini hatuitaki? Hatuutaki kwa sababu ule ni umoja wa kukubaliana tufundishe nini na tuache nini. Kwa hiyo tukisema Jumapili sio siku ya ibada, alafu tuseme tunakashifu. Tukisema Mungu ameita wote wanaomwamini jina lake wasifanye kazi siku ya saba ya juma, halafu tuseme ni kweli Biblia imesema, ila kanisa lilihamisha mamlaka. Lilihamishwa kwa mamlaka ya nani? Kama tukifundisha nguruwe hawezi kuwa sehemu ya chakula cha mwanadamu, halafu useme Bwana Mungu alivitakasa vyote. Tukisema hiki na kile, anasema hapana, hiyo na kashifu. Sasa umoja wa kukubaliana tutunze, tuishi, tutende, tufundishe hiki hiki hapana, sio huo umoja ambao Yesu ameusema. Umoja aliosema Yesu ni umoja na Mungu. Na umoja na Mungu ni sisi ndani yake, ndani ya Mwana, Mwana ndani ya Baba, Baba ndani ya Mwana. Sasa huo umoja huo tutausimamia, tutaufundisha na tunahitaji kuishi. Kwa hiyo siwezi kutafuta umoja na wewe unaokiuka alichosema Mungu nikasema mimi ni umoja na wewe. Na wala sihitaji umoja na idara yoyote unaotokana na ubaguzi wa alichosema Mungu. Hauwezi kuwa umoja. Umoja unaitwa tu umoja ikiwa unanifanya mimi nikae ndani ya Mungu. Na wowote, uwe ni wa familia, uwe ni wa ukoo, wa kabila ya kwetu ya Kihehe, kama umoja huo hauhusu hapo, basi haunifai na siuhitaji. Mpulike. Tulipa mwinga. Niambia mimi ni Mhehe tokea Tanangozi. Kwa hiyo umoja wowote ambao haunifanyi mimi kukaa ndani ya Yesu, hata kama tukiwa watu wawili tuwe na umoja, ni rafiki yangu, wowote unaonitoa ndani yake siutaki na hauna maana. Swali la kwanza, baada ya kuona huu ni umoja wa kukaa ndani ya Yesu, tunakaaje ndani yake? Injili ya Yohana sura ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14 na mstari wa 23.
Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda
Aha. Ndio. Akamwambia, mtu akinipenda
atalishika neno langu,
atalishika neno langu,
na Baba yangu atampenda,
na Baba atampenda,
nasi tutakuja kwake,
na nasi tutakuja kwake,
na kufanya makao kwake,
na kufanya makao kwake. Aha. Hapa ndipo mahali pa kwanza kupambanua. Baba na Mwana wanafanya makao kwa mtu baada ya huyo mtu kufanya nini? Naulizaga maswali baada ya kutoa majibu. Kulishika neno. Nguruwe Nyarusungu. Mtu akilishika nini? Neno. Baba na Mwana watafanya makao ndani yake. Akilishika tu neno, awe na hakika Mwana yu ndani yake, Baba yu ndani yake.
Nini maana ya kushika neno? Nini maana ya tukisikia amelishika neno, anachosema ni nini? Atakuwa anasema nini huyu? Kutii. Kushika neno ni kutii. Kwa hiyo anachosema mtu akitii neno, sio maneno ya mtu, neno. Mtu asimbabaishe, ana baba ana mwana. Yaani mtu asije akasema hivi una Mungu, ambia ni naye. Umejuaje unaye? Amesema ukitii neno. Basi nenda Matendo sura ya 5 alafu usome mstari wa 32. Naendelea kufafanua huu umoja huu ni wa mtu kukaa ndani ya Mungu, Mungu ndani yake. Na sasa tunaangalia mimi ninakaaje ndani. Amesema ni kwa kulishika neno, yani kutii.
Biblia inasema
Matendo 5:32.
na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu
Na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wafanyao nini?
amewapa wote wamtiio.
Wamtiio. Roho wa Mungu yu kwa wote wanaomtii. Baba na Mwana anaweka makao kwa yule anayetii neno. Roho Mtakatifu anakaa kwa anayetii. Kwa hiyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanakaa tu kwa aliyemtii wa neno. Na mtu akikwambia una Roho Mtakatifu, asema ndio. Anakuuliza unanena kwa lugha, unamuuliza ipi, Kihehe au Kibena? Unazungumza Kinyakyusa au unasema lugha? Ah, ile lugha ile ipi? Maana lugha zote za Babeli niambie ipi? Ile ambayo unanena nafsi yako na Mungu, ndio niambie inaitwaje? Kwa sababu hakuna lugha yoyote ambaye Mungu hajaitoa. Zote zinazozungumzwa duniani zimetoka kwa nani? Kwa Mungu, chanzo ikiwa pale Babeli alipochafua semi. Sasa bahati mbaya watu wanaposikia zile lugha ambazo hazisemwi na mtu yeyote, hata ndege naye haijui, halafu mtu anasema ananena kwa nini? Kwa lugha, lugha ambayo hakuna mwanadamu anayeielewa, hata mnenaji naye haelewi, na asikudanganya anaielewa, haijui. Halafu anasema hapo nina Roho nani? Mtakatifu. Mpaka wengine wameishia kusema yale ni makanisa ya kiroho. Ya kiroho yale ni kubabaisha tu watu. Maana haya madhehebu hayo yanayozungumza lugha isiyofahamika kokote, kwa madai wananena nafsi yao na Mungu. Eti huyo Mungu anapowashukia wanasahau Kihehe, wanasahau Kikurya, wanasahau Kibena, wanasahau Kiswahili, wanasahau Kiingereza. Huyo roho lazima wabaki roho wao peke yao. Na alafu hiyo lugha ndio wanaotumia kueleza ya kwamba tuna roho nani? Mtakatifu. Ni lugha hiyo. Unaambia Roho Mtakatifu amesemaje kwani? Biblia inasema yu kwa wote wanaotii, sio wanaonena kwa lugha. Hii ni kitu moja muhimu sana. Vinginevyo tutachukuliwa kama mawindo. Na watu wanasema ni makanisa ya kiroho yana Roho Mtakatifu. Hakuna. Sije ukawa umeshiba maparachichi ukasema una Roho Mtakatifu. Hizo ni nguvu tu za maparachichi na wali. Na ili wawafanye watu waamini ya kwamba tuna Roho Mtakatifu, wanaingia kwenye mambo ya kusema tunafanya miujiza. Pokea muujiza wako. Roho Mtakatifu sasa anashuka. Ninafanya hiki na kile.
Unasema nani amekuambia ukiwa na Roho Mtakatifu ndio kufanya miujiza? Na Biblia inaeleza Yohana Mbatizaji wakati Zakaria anapewa taarifa ya kuzaliwa kwa Yohana, anasema atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni, na yeye atamtangulia yeye anayekuja aweke watu tayari. Sasa mniambie, kama alipata Roho Mtakatifu, acha wewe ulioongoka leo, yule ambaye kuanzia tumboni ana roho nani? Na bado hakuna muujiza hata mmoja uliofanywa na Yohana Mbatizaji. Unafanya fake alafu unasema tunafanya miujiza. Fundi mitambo upulike. Kwa hiyo wakikutishia eti wanafanya miujiza, miujiza sio alama ya kuwa na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu nisikilizeni, hivyo vyote ni vitu ambavyo havipaswi kusimama mbele yako. Yaani Roho Mtakatifu sharti ni moja tu, unatii neno, una Roho Mtakatifu. Wala huhitaji kuona unatetemeka kama kuku wa kideni, haihitajiki hiyo. Una Roho Mtakatifu ni kwa sababu unatii. Kama huwezi kutii, hayo mengine yote ni mazingaumbwe. Kwa hiyo kwa kutii tunakaa ndani ya Mungu na Mungu anakaa ndani yetu, Baba, Mwana na Roho nani? Mtakatifu. Kwa nini swala la kutii ndilo tu pekee linalomfanya mtu akae ndani ya Mungu ama Mungu akae ndani yake? Hakuna utii, hakuna umoja na Mungu. Kwa hiyo mimi nikikaa kwenye vikao nasikia mtu ananiambia tuwe na umoja, namuuliza na nani? Umoja na wewe? Mimi sijaitwa kuwa na umoja na wewe, mimi nimeitwa kuwa na umoja na Mungu. Mimi niwe na umoja na wewe, na kama na wewe nao na umoja na Mungu, sio hoja tena, tayari wote tuko hapa. Sasa unatafuta umoja huo. Wewe tuendelee kidogo, utaelewa ninachozungumza ni nini. Wewe unatafuta umoja na mke wako wakati wewe hauna Mungu. Unataka umhamishe kwa Mungu au unataka ufanyeje? Umoja na mtu utakuwa ni ushirikina huo. Kwa hivyo ninauliza swali linalotupelekea kuelewa kwa nini utii ndio hoja pekee ya mtu kuwa na hakika yu ndani ya Mungu ama hana Mungu. Kwa nini utii? Fungua kitabu cha Warumi sura ya 5 na mstari wa 19. Warumi sura ya 5 mstari wa 19. Soma.
Biblia inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja,
Inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
Wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
Kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi,
Kwa kutii kwake mmoja watu wengi waliingizwa
katika hali ya wenye haki.
Katika hali ya wenye haki. Hapa kuna watu wangapi? Mmoja kwa kuasi tukaingia wengi kwenye dhambi, mwingine kwa kutii. Kwa hiyo mmoja aliasi, mwingine akafanyaje? Akatii. Mmoja anaasi, mwingine anafanya nini? Anatii. Huyo aliyeasi ni nani? Aliyeasi ni nani huyu?
Ni Adamu. Tutakuja kumuona Adamu huyo aliyeasi. Huyo aliyetii ni nani? Ni Yesu. Alitii nini? Alitii neno. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 5 na mstari wa 8.
5:8.
Soma.
Biblia inasema, naye ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Ndio. Ndio. Yesu ingawa ni mwana alijifunza kutii ingawa alikuwa katika mateso. Wafilipi 2 na mstari wa 8. Umoja katika utume. Wafilipi 2 na mstari wa 8. Soma. Kuna wengine Biblia zao hazina Wafilipi.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Tunaangalia huyu alitii, na wengi wanaingizwa katika hali ya haki, na ametueleza ya kwamba wote wanaotii wanapata nafasi ya kukaa ndani ya Mungu. Hakuna utii, hakuna kuketi ndani yake. Ndio tunaendelea kuona Yesu alitii wakati Adamu aliasi. Kuasi na kutii ndio vinavyopambanishwa. Kwa lugha nyingine, kuasi ni kufanyaje? Kutokutii. Kwa hiyo Adamu alishindwa kutii, Yesu akatii. Na kwa kutokutii dhambi ikafanya nini? Ikaingia. Kwa hiyo mtu yeyote akisema dunia ina dhambi, kichwani tunajua ni kwa kutokutii. Hakuna utii ni anguko, na hakuna Mungu ndani yetu. Umoja katika utume. Bado ninaendelea. Kwa nini utii pekee ndio tu kiungo cha kutuunganisha na Mungu? Sasa inabidi twende tuone Adamu alishindwaje kutii na dhambi ikaingia. Twende Mwanzo ambayo inatupatia dhambi ilivyoingia. Ilipitia dirishani ama kwenye mlango wa sebuleni. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Naam. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni
aliowafanya Bwana Mungu.
aliowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo Bwana nani?
alivyosema Mungu,
Bwana Mungu alivyosema,
msile matunda ya miti yote ya bustanini?
msile matunda ya miti yote ya bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Yule mwanamke akaona, ha, huyo ana kumbe haelewi, ngoja nimpe shule.
matunda ya miti
Huyu mama anaona shetani, anaona huyu nyoka hajui chochote. Kwa ngoja nimpeleke kwenye vidato, taka nimsomeshe. Yule mama akaamua kumpa maelezo. Mwanamke akamwambiaje msomaji?
Matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani,
Twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, amesemaje Mungu?
Mungu amesema, msiale wala msiguse, msije mkafa.
Msiale wala msiaguse, mtakutana na kifo. Mstari wa 4.
Nyoka
Nyoka akamwambiaje mwanamke?
Hakika hamtakufa.
Ni uongo, hakuna kifo. Na walizeni swali, hoja kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, hoja ya nyoka ilikuwa inahusu nini?
Kutokutii.
Kutokutii nini? Umejuaje neno kwamba ni kutokutii neno? Umejuaje? Eti Mungu alisema. Kwa hiyo hivi neno la Mungu alilosema ni hivi. Hoja ya kwanza, nyoka alimpelekea mwanamke afanye mjadala, atilie mashaka neno alilosema Mungu. Niko kwenye hii hoja inayosema kwa nini kutii neno ndio tu hoja inayotuunganisha na Mungu. Kama hakuna hicho, hakuna muunganiko na Mungu. Kwa hiyo kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, kilichokuwa kinawindwa hapo na nyoka ni neno la Mungu. Mwanamke akajieleza, akajiona ni mwalimu anayefafanua. Na nyoka alikuwa mjanja kwa sababu hakutaja mtu ujuzi wa mema na mabaya, ila kauli yake ilikuwa inamuingiza huyu mwanamke moja kwa moja. Sasa nilisahau Pastor Tosi, nilisahau ile nani kesha la asubuhi ile, sijui kama unaro nisaidie hapa pasa, alafu mtu mmoja aje asome hapa. Unataka uone kwa sababu tuli tarehe, nafikiri ni ya tarehe 8 mwezi huu wa 3, wakati tunasoma hapo hiyo kesha, imani inayofanya nini? Inayookoa. Kiingereza inaitwa The Faith I Live By. Tarehe 8 mwezi wa 3, yani ni juzi tu mwezi huu. Angalia kile mjumbe wa Mungu anaeleza hivi huyu mwanamke, mazungumzo ya pale. Unajua ukienda haraka unaweza ukaona mbona kama ibilisi anaingia ghafla pa, alafu mazungumzo yanaenda kwenye mti. Haikuanza hivyo kwenye ile ni Ukaidi wa mwanadamu.
Ukaidi wa mwanadamu.
Soma hii aya shetani, usikilize.
Shetani alianza kazi yake na Hawa.
Shetani alianza kazi yake na nani? Na Hadija. Na Hawa. Ndiko alianza kazi yake. Alafu
ili kumfanya kutotii.
Ili kazi yake anakoanzia ni ili amfikishe huyu mwanamke kwa kitu kimoja kinaitwa kutokutii. Sikiliza, na naeleza, wanajua wanadamu wengi wanaposikia Adamu alianguka dhambini, wasipojua ameanguka, Paulo anasema alishindwa kutii. Na kama alishindwa kutii akaanguka. Na Ibilisi alianza mchakato utakaomfanya huyu mama ashindwe kufanya nini? Kutii. Alifanyaje pastor?
Kwa muda alikosea kwa kula, kwa muda sorry. Kwanza alikosea kwa kukaa mbali na mumewe.
Hilo ni hatua namba ngapi yule mama alifanya? Kosa alilofanya ni nini yule mama? Alikaa mbali na nani? Naomba mnisikilize vizuri. Unajua siku hizi watu wamekuwa wajanja kuliko Mungu. Wana hekima kuliko Mungu. Kosa hatua ya kwanza yule mama aliifanya, alikuwa mbali na mume wake.
Kisha
Ngoja kidogo pastor. Leo kuna watu eti, kwa nini watu wanakaa mbali na wenzi wao siku hizi? Sababu zao wanazozihalalisha huwa ni nini? Kazi. Kwani kazi ni nini? Wao kazi wakisema ni kazi wanamaanisha nini? Sasa mbona mmekuaje tena? Si ni kwa sababu ya uchumi. Kwa sababu ya nini? Ya uchumi. Mke yuko Kilolo, mme yuko Dodoma. Kwamba wanazichanga.
Oh, kishachuma kule Kilolo na mimi nachuma kule wapi? Dodoma. Mwisho wa siku wanachumaga mpaka na matango pori. Kwa nini? Naomba msikize vizuri. Ndoa ndiyo inapaswa kuwa kipaumbele namba ngapi? Kama hiyo kazi itakufanya uwe mbali na mume, hiyo kazi haina sifa, ipige chini. Mwenye sikio anafanya nini? Ila kama wewe ni mjanja kama Hawa, mimi nitafanyaje? Kama wewe unamzidi hata Hawa. Maana mwenzako alichemsha. Ila kama wewe unamzidi Hawa, basi kaa hivyo hivyo. Mtunishe hela benki. Utakuja kuniuliza siku nyingine. Na saa hiyo, kwa sababu umekuwa mwenye hekima kuliko Mungu.